Naam, na kama kiashiria cha kukumbatia lugha ya Kiswahili zaidi na kuitumia kama mojawapo ya lugha za Kiafrika kujenga mizizi yake katika ukanda wa Afrika Mashariki, tuzo za Kiswahili zimetolewa kwa wanaharakati na wataalamu wa Kiswahili kutoka Kenya na Tanzania. Tuzo hizo za Wasta zinatolewa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 10, hutuzwa kwa mwandishi na msomi maarufu wa Kiswahili nchini Kenya, Wallah bin Wallah, ili kuwapa waandishi hamasa zaidi ya kuitumia lugha hizo na za Kiswahili. Mwandishi wetu wa Nairobi, Kennedy Wandera, alihudhuria tuzo hizo wiki hii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jijini Nairobi, kituo cha Wasta kilomita chache kutoka katikati mwa jiji la Kenya kilikuwa mwenyeji wa wanahabari na wataalamu wa lugha ya Kiswahili waliokongamana hapa kwa kupigia darubini mafanisi ya Kiswahili kwa kuwatuza wanahabari, wataalamu wa Kiswahili na vilevile makundi na mashirika yanayoendeleza ukuaji wa matumizi ya lugha hiyo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Tuzo za Wasta ambazo hupokezwa wataalamu mbalimbali wakiwemo pia wahadhiri, walimu na wanafunzi wa shule za msingi, upili na vyuo, wasanii na washairi zilizinduliwa mwaka 2010, na kauli mbiu ya tuzo hizi mwaka huu ni kuwepo kwa jitihada pana katika umilisi wa Kiswahili. Aidha, hii huwa nafasi muhimu kwa wanafunzi, walimu na wataalamu wa Kiswahili kutagusana na waandishi wa vitabu na hata watangazaji sifika. Katika hafla hii alikuwepo Abdalla Masimba, mshairi mkongwe mwenye umahiri wa kutunga na kuyagani mashairi. Ulipofika wakati wake wa kuligani shairi hili, hakusita kusisimua umma.
Lugha ameizatiti mno kaishikilia, akupoteza wakati vitabu kaandikia, kutuonyesha umati lugha anavyochambua.
Mwandishi na mwasisi wa tuzo hizi Wallah bin Wallah amejizolea umaarufu mwingi Kenya na Tanzania na katika mataifa mengi ya Afrika na Ulaya kwa kuendeleza juhudi za kukiimarisha Kiswahili. Ametangamana na viongozi mbalimbali wanaotambua juhudi zake. Na akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika katika mahojiano ya kipekee, Guru Wallah bin Wallah, jinsi anavyofahamika nchini Kenya, anaeleza umuhimu wa tuzo hizi zinazotolewa kila mwaka.
Dhima, umuhimu na manufaa yake, kutia motisha na hamasa, kuamsha ari ya kukipenda, kukiendeleza, kukikuza Kiswahili. Na si kukiendeleza Kiswahili na kukikuza Kiswahili, hata huyo mwendelezaji na mkuzaji amejikuza mwenyewe baada ya kupata mwamko.
Aidha, Bwana Wallah anaeleza makosa ya sarufi ambayo baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakiyafanya.
Waigaji, kadandie, watu ambao hawajifunzi wala wachunguzi maneno. Wakisikia neno limetumika, kabla hajajua maana halisi anarukia neno hilo anatumia. Kwa mfano neno kuweza. Unasikia kwamba ajali iliyotokea jana watu watano waliweza kufa. Sasa watu wanawezaje kufa?
Mwanahabari mzoefu nchini Kenya Leonard Mambo Mbotela alituzwa na hapa anaeleza kuwa ameridhikia ukuaji wa Kiswahili, lakini anazitaka serikali za mataifa ya Afrika Mashariki kujizatiti zaidi.
Serikali ingefaa kujitahidi zaidi kuweza kukikuza Kiswahili katika shule mbalimbali, ziwe ni shule za chekechea, shule za msingi na hata shule za upili. Kwa hivyo ni jukumu la serikali.
Kennedy Wandera, Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Nairobi.